Karibu tena mtazamaji. Aliyekuwa rais wa shirikisho la soka la Kenya FKF Nick Mwendwa atakamatwa mara tena kutokana na ushahidi mpya ulio mikononi mwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji.
Haji alikuwa ameondoa kesi dhidi ya Nick kwa mujibu wa kifungu cha 87 cha kanuni za adhabu.
Mwendwa ambaye alikamatwa kwa mara ya kwanza mnamo Novemba 14 mwaka jana kabla ya kuachiliwa na kukamatwa tena kwa madai ya ulaghai, amekuwa akipambana kulisafisha jina lake mahakamani kupitia mawakili wake Eric Mutua na Charles Njenga.
Na Jumanne DPP aliomba kuahirishwa kwa kesi hiyo kwa madai kuwa hakuwa na mashahidi, lakini maombi yao yalikataliwa na hakimu mfawidhi wa mahakama ya Milimani Eunice Nyutu, ambaye aliagiza wafike tayari kuendelea na kesi hiyo Jumatano.
Ombi la Jumatano la DPP kuahirisha kesi hiyo kwa msingi wa kutokuwa na mashahidi lilikataliwa tena na wakatuma ombi la kuondoa kesi hiyo.
Na kulingana na ujumbe kwa vyombo vya habari hii leo, DPP yosema kwamba Mwendwa anafaa kufikishwa mahakamani kwa misingi ya ushahidi huo mpya.
Tactic, and in no way does it mean that Nick Mwendwa is innocent. I want to assure you that we are going to deal with this issue effectively. Yeah.
Haya yakijiri, mtazamaji.